Bwana, unaambiwa kubali ama ukatae. Katika ardhi ya Tanzania kuna watu ambao kwa namna yoyote ile lazima waheshimiwe kutokana na kile ambacho wamekifanya, kuwa na matokeo chanya kwa jamii ya Tanzania na nje ya nchi pia. E bwana, natambua kwamba unamjua Juma K Juma Kaseja ama Tanzania One. Huyu ni namba moja kati ya watu ambao wanatarajiwa kuheshimiwa na kuheshimika zaidi. Kaseja bwana anakwambia watu wanamjua Kaseja yule wa hivi karibuni, lakini kuna Juma Kaseja mwenyewe ambaye alikuwa pale Morogoro kwenye Molo Kaize. E bana, anahitaji kuheshimiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya mambo mengi makubwa, kasababisha Watanzania wengi wakala chakula kwa furaha kubwa sana. Kasababisha pia Watanzania wengi wamecheza kwa furaha kubwa na wengine walivua mpaka mashati kutokana na hatua zake za kufanya kazi, majukumu yake akiwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, nazungumzia Taifa Stars. Weka kando kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hata alipokuwa ndani ya Simba pia kuna makubwa aliyafanya, kwa sababu alikuwa ni kipa namba moja ambaye aliweza kuifikisha Simba katika hatua zile ndefu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Zama hizo Haji Manara hakuwepo. E bwana, unamsahau Juma Kaseja? Juma Kaseja ambaye aliokoa ile penati ya Emmanuel Okwi pale uwanja wa Mkapa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Mungu akurehemu na akuweke mahali pema peponi. Inakumbukwa ile penati kwa sababu Simba alikuwa amecheza jumla ya mechi kibao kama 24, 30 hivi bila kufungwa, lakini mbele ya Juma Kaseja aliweza kuokoa ile penati ya Okwi na kutibua lile doa la Simba kutokufungwa. Kwa nini tusimheshimu Kaseja? Hivi unamtambua Mbwana Ali Samatta, mzao wa kwanza kucheza ndani ya ligi kuu England, ligi bora, ligi pendwa, ligi kubwa kuliko zote duniani katika zile tano bora? Unasema Samatta kachemka, kacheza pale Aston Villa, ameweza kuifunga Liverpool, timu kubwa duniani, na Jurgen Klopp akasema huyu kijana nitamchukua. Achana na kucheza ndani ya Aston Villa, pia hata akiwa na jezi ya Tanzania, anazungumzia Taifa Stars, anavaa kile kitambaa cha unahodha akifanya makubwa zaidi na zaidi. Mbwana nakwambia weka kando kuhusiana na ishu ya Mbwana Samatta, mzungumzie Mtanzania Aishi Manula, Air Manula, kipa bora wa muda wote ndani ya Simba. Msimu uliopita alikusanya clean sheet 18 na msimu ulioisha juzi huu 2020-21 alikusanya clean sheet 18. Kwa hiyo kasepa na tuzo za ufungaji tena. Kasepa na tuzo za kipa bora mara sita mfululizo. Hata alipokuwa Azam alikuwa kisepa na tuzo hiyo. E bana Manula. Tukiachana na ile acrobatic uliotunguliwa ile ukiwa haupo pale bwana. E bana saluti, unastahili kuheshimiwa pia. E bwana, wapo wengi sana, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, beki wa mpira Mohamed Hussein Tshabalala. Unamsahau vipi kumtaja John Raphael Bocco katika orodha ya watu wanaostahili kuheshimiwa? Nahodha wa kwanza, mshambuliaji mzawa, mfungaji bora wa muda wote ndani ya Simba akiwa amefunga zaidi ya mabao 100 ndani ya ligi kuu bara. Kuna nani mwingine tena zaidi ya John Raphael Bocco? Mshikaji mmoja hivi hapendi kuzungumza sana, hata ukimkera yeye anaachia tu tabasamu. Unajua starting point ya John Bocco? Ataanza namna hii. Tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Ataendelea na mambo mengine. John kapteni kama kapteni. Vipi, kuna mwingine tumemsahau? Amri Kiemba, mzawa ambaye ni mmoja ya washauri wa wachezaji wengi Tanzania kwa sasa, akiwaambia kwamba kuna umuhimu wa kuwekeza kwa sababu maisha yanakwenda kasi sana, tofauti na zama zile ambapo alikuwa akicheza kwa mapenzi na aliweza kufanya makubwa ndani ya Ruvu Shooting. Alicheza Simba, aliweza kucheza pia na Azam pia. E bwana na kwa sasa Kiemba yupo na mshikaji wake pale Mabibo akiendelea kuibua vipaji vya Watanzania. Kwa hili ambacho anakifanya Amri Kiemba, au wastahili saluti, wastahili.
Heshima kwako, uheshimiwe, uishi maisha mema, uzidi kuwaokoa na kuwasaidia vijana zaidi na zaidi. Unasahau kwamba Zanzibar kuna wachezaji wazuri. Faisal Salum, wengi wanamuita Fei Toto. Jamaa usajili wake ndani ya Yanga ulikuwa una mbwembwe kibao sana. Alisajiliwa asubuhi Singida United, alafu mchana akaibuka ndani ya Yanga ambayo yupo mpaka sasa. Msimu uliopita wa 2020-21 aliweza kufunga mabao haya na ni timu aliifunga. Alifunga mabao mawili mbele ya Ihefu na mabao mengine anajua yeye aliwafunga wapi, lakini ni kwa mguu wake ule ule wa dhahabu. Fei Toto, pambana na jezi ya taifa pia unaitendea haki yote kwa yote. Jambo lingine ambalo hupaswi kulisahau ni kuhusiana na Dizo Click. Huyu jamaa kwenye simu yake kuna zaidi ya app 499, lakini anatumia app hizi. Moja ni ile ya kupiga na kupokea message, halafu nyingine ni hii hapa ya kurekodi. Asante Lunyamadizo Mliuka, uishi maisha mema ili uweze kuzidi kuziongeza app nyingine kwenye simu yako zaidi na zaidi.